Njia mojawapo ambayo pia Mungu ataitumia sio tu kukupigania moja kwa moja, sio tu kuwafanya adui wagombane wenyewe. Wakati mwingine Mungu anakutia nguvu wewe uende, wewe upambane. Sasa mara nyingi ikifika kwenye sisi kuingia kufanya kwenye zamu yetu hatutaki. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi zimebaki, sio kwa sababu Mungu hayupo, ila kwa sababu inawezekana sio ya kutatuliwa kwa Mungu kuingia, inawezekana sio ya kutatulia kwa adui kugombana wenyewe kwa wenyewe. Inawezekana hiyo changamoto au hilo tatizo au hiyo vita ni ya kutatuliwa kwa wewe kuingia na kusimama na kukabili. Hatutaki. Ukombozi wa wana wa Israeli haupo tu katika kufunga na kuomba wakati wa Hamani. Hamani alishapitisha waraka, Wayahudi wote wafanyeje? Wauawe. Ukombozi wao ilikuwa sio tu kufunga na kuomba, ilitakiwa kufunga na kuomba, lakini awepo Esther wa kwenda kuongea na mfalme. Unanielewa vizuri mpendo wangu? Mkiishia kufunga na kuomba, hamna Esther wa kuongea na mfalme, mtauawa tu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo Mungu anakutia nguvu. Sikiliza Esther alichokisema wakati anaongea. Alisemaje? Nenda ukawakusanye Wayahudi wote walioko hapa Shushani ngomeni, ili wafunge na kuomba siku tatu, wasile wala kunywa. Kisha na mimi na watumishi wangu tutafanya hivyo. Baada ya siku tatu hizo mimi nitaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Alafu akaongeza sentensi ngumu sana pale mbele, akasema nami nikiangamia na niangamie. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anamaanisha kama tukikaa hapa asiwepo mtu wa kutoka kwenda, tutakufa. Haleluya, wana wa Mungu. Tunapokwamia sehemu mojawapo wa Kristo ni kwamba hakuna watu wanaotoka, hakuna watu wanaoenda. Ikifika kwenye uongozi hakuna wanaogombea, hakuna wanaotiania, wote wako kiroho. Wote wako kiroho. Ili kanisa lipone, kuna wakati ambao ili wewe upone, ili familia ipone, lazima kunyanyuka na kusimama na kutoka ili kukabili. Bwana Yesu asifiwe. Utoke ufunge, utoke uombe, utoke usimame. Sasa tunategemea tu Mungu atafanya, Mungu atafanya. Soma Biblia sawa sawa. Kuna wakati Mungu aliwaambia Waisraeli, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana. Alafu baada ya bahari ya Shamu kupasuka alisemaje? Endeleeni mbele. Si kama tunaelewana sawa sawa? Waambie Waisraeli wafanyeje? Waendelee mbele. Kwa hiyo kuna wakati wa kusimama tu ili Mungu akupiganie, lakini kuna wakati wa wewe kutoka kuendelea mbele.